Mheshimiwa Mgumba dakika 5, Mheshimiwa Kamwele dakika 10, Mheshimiwa Makamba dakika 10, Mheshimiwa Kakunda dakika 10, Mheshimiwa Kairuki dakika 10 na Mheshimiwa Dr. Mpango dakika 10. Mheshimiwa Mgumba,
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti nami kwa kupata nafasi hii kutoa mchango kwenye hoja iliyokuwepo mbele yetu. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wabunge wote waliopata nafasi ambao wametoa mchango wao, na sisi kwa niaba ya Wizara ya Kilimo kuna hoja chache zimetugusa. Mawazo yote walioyatoa tunayachukua na tutaendelea kufanya kazi ili kuboresha biashara hii, sekta hii ya kilimo iende vizuri. Kuna hoja ziko kama tatu nne. Ya kwanza ni hoja ya kurasimisha mfumo wa Kangomba kwenye korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuna wengine waheshimiwa wabunge wamefananisha kilimo cha mkataba na kilimo cha na biashara ya Kangomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara ya Kangomba imekataliwa kisheria kwa mujibu wa sheria stakabadhi ghalani, sheria namba 10 ya mwaka 2005, sheria ya Tanzania ya korosho namba 18 ya mwaka 2009 na kanuni zake za mwaka 2010, mwongozo namba 13 wa mfumo wa stakabadhi ghalani wa mwaka 2018, lakini pia na sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Zote hizo zimeipa mamlaka vyama vya msingi vya ushirika na vyama vikuu ndio wenye jukumu la kukusanya korosho kutoka kwa wakulima na kufikisha kwenye maghala ya masoko yetu. Kwa hiyo kwa sheria hizo nilizozitaja, hayupo yoyote mwingine anayeruhusiwa kununua au kukusanya korosho kutoka kwa wakulima isipokuwa wakulima wenyewe kupitia vyama vyao vya msingi na ushirika. Hivi ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama mheshimiwa mbunge au wabunge wanaona sasa sheria hizi zimepitwa na wakati, hazina manufaa labda kwa taifa au kwa wakulima, basi kwa mujibu wa kanuni zetu, kanuni ya 81 ya toleo la bunge la Januari mwaka 2016 inaruhusu pale mbunge kuleta hoja binafsi, ailete hapa, basi itachakatwa, ikionekana inafaa itapitishwa. Lakini sisi kama serikali kazi yetu kubwa ni kusimamia utekelezaji wa sheria, kwa sababu sheria hii ilipitishwa na bunge lako tukufu hapa. Tutaendelea kuisimamia ili sheria hii iendelee kutekelezwa. Mpaka sasa mfumo unaotambulika kisheria na kikanuni na kimuongozo ni mfumo wa stakabadhi ghalani, na korosho zote zitaendelea kukusanywa na vyama vyetu vya ushirika na si vinginevyo. Lakini pia kuna hoja nyingine imetolewa kuhusu kuna kesi ngapi ambazo zipo mahakamani au polisi. Labda niwahakikishie waheshimiwa wabunge, kesi zipo za kutosha na ushahidi upo na zipo ngazi mbalimbali. Kuna kesi ziko ngazi ya polisi, zingine ziko mahakamani. Kwa mfano, wiki moja iliyopita nimetoka mimi Newala, na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kamati ya ulinzi na usalama ya Newala. Walikuwa na kesi zaidi ya 47 na mojawapo ni korosho, mtu alivyomkamata tani 10 anasema korosho zile zimetoka Malinyi Morogoro. Unaona namna gani ambao udanganyifu kwamba upo, na yani manake ametoka Morogoro, ametoka Pwani, amepita Lindi, Mtwara mpaka Newala, na Newala kwenyewe sio mjini, kule vijijini, anasema ndio korosho ambayo chama cha msingi. Kwa hiyo hizo kesi zipo, na kama mheshimiwa mbunge bado ana nia ya kutaka takwimu sahihi, kwa sababu swala la takwimu tutampatia baada ya bunge ili atuone, afike pale wizarani, tutampatia takwimu kesi ngapi na ziko katika mahali gani. Lakini pia kuna hoja imetolewa hapa kusema turuhusu uagizaji wa korosho kutoka Mozambiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo haliwezekani kwa mujibu wa sheria, kwa sababu korosho za Mozambiki gredi yao iko chini
malizia.
hapa, zitatuharibia ubora wa korosho zetu na soko bei yake itapungua. Hatuwezi kufanya hilo, lazima tuwalinde wakulima wetu. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia ripoti ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisimamisha mbele ya bunge lako tukufu, lakini pia nipende kuipongeza serikali Katika mwaka wake wa fedha 2018-2019 imeweza kutenga kiasi cha shilingi trilioni 4.2 kwa ajili ya sekta ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo huu wa bajeti unakwenda vizuri, kwani katika sekta hii ya uchukuzi, mawasiliano ina miradi mikubwa na mingi sana. Hivyo nipende kuipongeza serikali.
Waheshimiwa, Hawa Mchafu ni makamu mwenyekiti wa kamati ya miundombinu. Msikilizeni atoe vipande sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo nipende kuipongeza sana serikali na niseme tu nipende kuishauri serikali sambamba na ushauri tulioutoa kwenye kamati kuhakikisha bajeti inatolewa kwa wakati ili miradi yote ya maendeleo iweze kutekelezeka kwa wakati, ikiwa ni ishara ya kupunguza madeni lakini pia kuipeleka nchi yetu kwa kasi iliyokuwa kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kuchangia mchango wangu wa kwanza katika shirika la ndege la ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende sana kumpongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Ndani ya kipindi kifupi ameweza kununua ndege 6 na ndege zingine ziko njiani zinakuja. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme hii imewezesha kurahisisha huduma ya usafiri wa anga, lakini pia imeongeza idadi ya safari na miruko, kitu ambacho kinaenda kuchochea ongezeko la ajira, ongezeko la watalii nchini, lakini pia mapato yanaenda kuongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kutaarifu bunge lako tukufu, mnamo mwaka jana mwezi wa 8 shirika la ATCL lilizindua safari ya kwenda Entebbe Uganda, lakini Bujumbura Burundi. Niseme mwezi huu wa pili mwaka huu tunaenda kuzindua safari ya kwenda Johannesburg South Africa, Harare pamoja na Lusaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni maendeleo makubwa, lakini nipende tu kuishauri serikali. Tumenunua ndege zetu kwa sababu ya safari za ndani, safari za kikanda na safari za kimataifa. Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba muharakishe mchakato uliokuwepo kati ya TCAA ya Tanzania na CAA ya nchini China. Ikiwezekana hata mtumie balozi zetu watupe majibu sasa ni lini mchakato unakamilika ili tuanze safari za kwenda Bombay. Sambamba na hilo pia nipende kuitaka serikali kuharakisha mchakato uliopo baina ya nchi ya Uchina na Tanzania ili kuhakikisha safari ya Guangzhou inaanza haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu mwingine upo katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na changamoto kubwa ya ucheleweshaji kwa malipo ya Treasury Voucher. Hii inapelekea mzigo kukaa muda mrefu bandarini. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, itakumbuka kwamba gharama za kuhifadhi mzigo bandarini wakati mwingine zinazidi hata ile gharama ya kilichonunuliwa, zile bidhaa ama ile mizigo, gharama yake inakuwa ni kubwa zaidi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, vitu vyote ambavyo vina exemption kutoka kwake ni lazima taratibu za GN zikamilike. Huwezi kutoa vitu vyenye exemption ya VAT kama GN haijakamilika, na ukisema unatoa kwa utaratibu huo unakuwa umevunja sheria. Sasa mimi nataka niwaombe TRA, maana hatuna sababu leo hii tukiuliza kwa nini viti vya uwanja wa ndege wa Terminal 3 mpaka leo havijafungwa, lakini kwa nini lifti ya uwanja wa ndege wa Terminal 3 mpaka leo haijafungwa? Ni kwa sababu tunaambiwa masuala haya ya GN hayajakamilika. Kwa kuwa mnafahamu TRA ule mzigo uko exempted, lakini ule mzigo pia unatakiwa ufike katika Terminal 3. Vyombo vya usalama vipo. Ushauri wetu tunashauri TRA sambamba na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ikibidi hata mwa-escort mfike mpaka eneo husika, wakati vinafungwa mko mnashuhudia kwamba kweli huu mzigo ama hizi bidhaa ni kwa sababu ya Terminal 3. Hatuna sababu ya kuchelewa kwa sababu ya masuala ya GN. Wakati sisi huku tunaendelea na hizo process za GN huko zinaendelea. Kwa kufanya hivi tutaharakisha ama tunahatarisha process ya mkandarasi kuongezeka, anapata muda wa mradi unakuwa ni muda mrefu zaidi, muda ule wa kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu mwingine uko kwa shirika la Posta Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la Posta lina changamoto kubwa ya kulipa pensheni ya wafanyakazi.
Mpaka mwaka jana, mpaka Juni mwaka jana imelipa tayari shilingi bilioni 4.9 pasipo serikali kuwarejeshea. Lakini wakati huo huo TRA inawadai shirika la Posta deni la shilingi bilioni 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, deni hili limetokana na kipindi kile Posta inashindwa kujiendesha ama inashindwa kufanya biashara vizuri. Kilichopo hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, baba anamdai mtoto na mtoto anamdai baba. Kwa kuwa shirika letu la Posta limeanza kuimarika na kwa kuwa shirika letu la Posta liko kwa ajili ya kufanya biashara, kushindana na kina DHL, kushindana na kina Forex, ushauri hapa tunaotoa Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Fedha na Mipango ikae chini na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Miundombinu waangalie namna bora aidha ya kuwaondoshea hili deni ama kama sio kuwaondoshea hili deni kuwapunguzia hili deni, kwa sababu shirika la Posta inaidai serikali na serikali linalidai shirika la Posta. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana serikali iangalie hilo ili tuweze kusaidia shirika la Posta lisimame vizuri na liweze kukompiti na mashirika mengine ya kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu mwingine utakuwa kwa shirika la kampuni ya meli MSCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuipongeza sana serikali. Katika mwaka wake wa fedha 2017 2018 ilitenga takriban bilioni 24 milioni 400 na shilingi milioni 496 kwa ajili wa ununuzi wa meli mbili mpya. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoikimbiza nchi yetu. Bilioni 24 tayari zimeshatolewa na kilichoenda kufanyika mpaka sasa tumeshalipia ama imeshalipiwa advance payment kwa sababu ya chelezo. Lakini pia nyingine niseme wamelipa advance payment ya kuanza kujenga meli mpya na advance payment nyingine imetolewa kwa ajili ya ukarabati wa MV Victoria na MV Butiama kwa ajili ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa sana, tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais.